Kufuatia kuwepo kwa malalamiko ya wananchi juu ya kuwepo uzembe na ukosefu wa maadili kwa baadhi ya wauguzi katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, Baraza la Wauguzi na Wakunga Zanzibar limejitokeza kutolea ufafanuzi juu ya suala hilo.
Mpaka mara tatu mama yule akajifungua. Baadaye anakwenda kumhudumia wakati kisha jifungua, mtoto hajapata msaada, na kwa kweli ilikuwa ni tatizo kubwa. Sasa baada ya kamati kukaa na kuifuatilia ile kesi yote, tumeona huyu muuguzi tumemtia hatiani, ana makosa, na kwa kweli tumeshatoa hukumu ambayo ataanza kuitekeleza mwezi huu, eh? Kwa hivyo tumempa kwanza, atakuwa simamishwa kazi kwa miezi 6 na hana malipo, na hata akirudi baada ya nani fulani, akirudi inabidi atizame mwezi 6, naye ataendelea vipi? Yaani atakuwa kwenye uangalizi, kama atafanya kosa lolote itakuja hukumu nyingine.
Mgonjwa anakuita, nataka kujifungua, wewe unamwambia jifungue. Ile si nzuri kabisa. Pale unatakiwa uwe na imani ya roho. Unatakiwa pale amekuita wakati huo huo unatakiwa uinuke ukamsikilize. Sasa vile alipokuwa hajainuka ndipo ikasababisha matatizo yote. Kwa kifupi, sisi tunataka kama baraza, tunataka wauguzi na wakunga wote wabadilike, wawe na mioyo ya imani, wasiwe na mioyo ya kikatili. Hii kesi ya juzi tulivyoisikiliza, akiwepo mgonjwa na mwenyewe muuguzi, ni kesi inayosikitisha sana.
Jamii imeendelea kuhimizwa kuendelea kuviripoti vitendo vyote vya uzembe na ukosefu wa maadili wanavyotendewa wakati wanapatiwa huduma za afya katika vituo mbalimbali. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.